Kambegu ka samaki kalikokuwa kadogo sana sana hakashikiki, leo hii tunavuna kitu tunachokiona hapa kwa mara ya kwanza. Kwa kweli hili ni jambo jema, tunashukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutoa fedha ili ziweze kutumiwa na vijana hawa wa BBT kuanza kazi hii muhimu. Tumesikia tarehe 30 Januari mwaka huu, wengi tulikuwepo hapa Mwanza ambapo Mheshimiwa Rais alikuja kuzindua mradi huu. Tulimwahidi Mheshimiwa Rais, tulikuwa na vizimba 222, tulikuwa na boti 160, boti 160 ambazo zimekopeshwa kwenye maeneo yenye maji Ziwa Victoria, lakini pia bahari ya Hindi, lakini vizimba 222 na vyenyewe kwenye maeneo mbalimbali ya mikoa inayozunguka Ziwa Victoria. Leo hii tunaonyesha kitu ambacho tumekipata. Kwa hiyo ni jambo jema sana na tunapaswa kumshukuru Mungu, kumshukuru.
Na target yetu ilikuwa ni kufikisha kuanzia gramu 300, na kwa habari njema nilizonazo gramu zimeanzia 300 na kuna taarifa ambazo kuna hadi gramu 400 na 500. Kwa hiyo ni kweli tumevuka hata malengo kwa baadhi ya, kwa wastani ni hiyo gramu 350. Kwa hiyo vikundi vingine vilivyobakia, kwa sababu ni kikundi kimoja kati ya vizimba na vikundi 12 vilivyopo hapa Kisoko Nyamagana. Kwa hiyo vikundi vingine vitaendelea navyo kuvuna, na kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwakani mwezi wa 3 tunaamini kwamba watakuwa wameshavuna vile vikundi vingine vilivyobakia na wao kufurahia kama ambavyo wenzao wameanza kufurahia leo. Kwa namna ya kipekee kabisa tunapenda kumshukuru tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, mnamfahamu vizuri sana jemedali wetu Comrade, kwa kufanya shughuli kubwa sana. Mheshimiwa Abdallah Ulega mbunge amekuwa akifuatilia sana, hata nyinyi nadhani wanufaika mnakumbuka na mpaka siku hiyo mlimuonyesha mna mitaa mbalimbali, kuna mtaa wa Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na hata mtaa wake pia. Na leo naamini kuna mtaa Katibu Mkuu ataupata. Ni kweli. Kwa hiyo tunapenda pia kuwatia moyo wa wenzetu, wataalamu wenzetu tumekuwa tukishirikiana nao kutoka ofisi ya Rasi, kutoka ofisi ya mkurugenzi. Tunaomba ushirikiano huu uendelee kwa sababu hili zoezi ni endelevu na tutaendelea kuwahitaji sana na wanufaika tunaendelea kuwasihi. Leo ndo tunaanza, sio kwamba leo ndo tumemaliza. Leo ndo
Zaidi ya bilioni 6.3 tumezitoa kwenye vizimba. Hivyo basi ukiangalia ni zaidi ya wanufaika 133 ambao tumeshakwisha wanufaisha kwenye mradi wa vizimba kwa kanda ya Ziwa. Sasa ukiangalia mkoa wa Mwanza umekuwa ni mkoa ambao umenufaika kwa kiasi kikubwa. Zaidi ya vizimba 166 vimenufaishwa na tumeweza kuvigawa kwa mkoa wa Mwanza pekee, na wanufaika zaidi ya 32 wameweza kunufaika kwenye huu mradi wa vizimba kwa mkoa wa Mwanza. Hivyo basi zaidi ya bilioni 4 zimeweza kutolewa kwa mkoa wa Mwanza. Hiyo ni kwa awamu ya kwanza. Tunakuja awamu ya pili kwa mkoa wa Mwanza.
La kwanza ni kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kukubali ushauri wenu kama wizara na kupokea na hatimaye kuja kufanyika. Nilisema katika historia inayoandikwa Mwanza na Nyamagana, hii itakuwa ni ya kwanza, kwa sababu mji wa Mwanza umejengwa kwa shughuli za uvuvi, na kwa mara ya pili sasa tunarejea kule tulikotoka. Nishukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini washukuru sana vijana wote wajasiriamali wakiongozwa na kundi la Nguvu Kazi kwa namna ya kipekee wamekuwa wepesi na hawajawahi kurudi nyuma wala kukatishwa tamaa kwa sababu ya changamoto yoyote ile. Leo wanatupa mfano, leo wanakuwa champion. Na nikwambie tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi Nyamagana tulikuwa wanufaika namba moja katika zoezi hili mlilolifanya, kwa sababu vijana wanajitambua. Nikuombe pamoja na fedha nyingi hizi tulizoziandaa kutoka halmashauri zitakazowasaidia vijana na wakina mama pia, mikopo hii ambayo haina riba kabisa, Na sasa masharti yamebadilishwa, inaweza kuwa kikundi kisichopungua watu watano au mtu mmoja kadri atakavyokuwa amejipanga. Hakuna tena masharti yale gandamizi ambayo yatawazuia watu kupata mikopo. Tutumie nafasi.
Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, mwambie sisi vijana na wanufaika. Nakumbuka nilimwahidi pale Nyamagana Januari 30, 2024, nikamwambia tunakwenda kusimamia mikopo hii na hatutakubali mtu kuingilia ili kuturudisha nyuma. Tumepambana na visiki na tumevivuka, tumepambana na changamoto na tumezivuka. Hii leo kama ananisikia, tumefikisha mradi wake, tutarejesha mikopo. Tunamshukuru sana. Kamwambie tunamhitaji, tumemwelewa. 2025 hatutaki mtu mwingine kukatiza, kwa sababu tuna hofu asiporudi yeye mwingine anaweza akaja na vipaumbele vingine.
Kwa hiyo sisi wanufaika tumekubaliana
kuhakikisha 2025 mpaka na 30 tunaendelea na Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunategemea sasa utalipa 90,000 kwenye akaunti yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikwambie sisi kama kikundi cha vijana nguvu kazi tumekubaliana hatupokei hata senti 100 mfukoni. Hela zote zinaenda kwenye akaunti, na sisi tunapochukua hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunachukua kwa risiti ya CRDB. Hivyo hakuna mapato hata shilingi 100 utahisi yatapotea. Na akaunti hii tayari iko moja kwa moja na mahusiano na TADB. Kinachoingia wanaona. Tumeamua kuwa wawazi kuijenga nchi yetu. Tumeamua kuwa wawazi kuondoa ile hali ya vijana kutoaminika. Sisi kama vijana nguvu kazi tunataka tuaminike na tuwe mfano kwa watu wengine.